Masuala ya siasa ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewataka viongozi barani Afrika kushirikiana na kutafuta mbinu ya kufadhili sekta ya afya pasi na manunguniko baada ya serikali ya Marekani kusitisha msaada wao. Aidha, Kenyatta anasema ni kero kubwa kuona baadhi ya viongozi wakitumia pesa za umma kununua silaha za kuleta vita licha ya kuwekeza katika sekta muhimu za kusaidia maisha ya wananchi. Huyu hapa Kevin Mutai na mengi zaidi kutoka Pwani.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa Mombasa kwa kongamano la Afrika Mashariki kuhusu afya, na hapa alizungumza kuhusu hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha msaada wa mataifa maskini. Haya yakijiri siku moja tu baada ya viongozi serikalini kuzua hofu ya kuathirika kwa sekta ya afya, hasa katika kukabiliana na magonjwa sugu kama ukimwi, kifua kikuu na hata malaria.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana.
Akiwataka viongozi kuungana na kutafuta mbinu ya kuziba pengo hilo.
This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things.
Ni zaidi ya mataifa 14 yalihudhuria kongamano hili, hoja kuu ikiwa kuangazia jinsi ya kutatua majanga kama vile COVID-19 na hata ugaidi wa kibiolojia. Shirika la Africa CDC pia likipendekeza mataifa ya Afrika kujisimamia katika utengenezaji wa chanjo.
This summit is also going to provide opportunity to revisit the agenda around local manufacturing for health security commodities, talking of vaccines, talking of diagnostics, talking of therapeutics.
So it's critical to strategically think about ways of mobilizing resources, securing resources to make sure that our health challenges are addressed.
Wadau katika sekta ya afya wametoa wito wa ushirikiano ili kuboresha sekta ya afya katika kanda ya Afrika Mashariki.
Kenya being the big brother of Africa, we are looking to be pioneers in UHC and again be best practice in Africa and beyond in matters affordable, accessible, quality care through the Taifa Care.
As part of this global healthcare security is continuing on that quest to partner with government, to partner with other agencies, to these solutions everywhere they need to be, especially across this Eastern Bloc.
NTV katika kaunti
To make things.